Aliyetoa kauli hiyo ni mtu wa CCM ambaye ni mshindani mwenzangu. Kwa hiyo kupoteza muda sana kwa huyu isingekuwa sawa sawa, lakini watu wa uchaguzi wale walioko kwenye site kule wanajua kwamba sisi tulikuwa na wagombea 250 ndio waliopitishwa, na baada ya wao kurudisha zile fomu wakawakata wote. Sasa sisi tulikuwa na kila sababu ya kusema kwamba uchaguzi huo hatuwezi kushiriki. Haya maneno ya CCM yaache, kwa sababu CCM ni watu wanasema tu, wanaropoka wanapotua. Kama vile Polepole, siwezi kukaa nikabishana naye mimi yeye, kwa sababu yeye anajifanya kila upande yupo yeye. Kwa hiyo ni mtu wa kumdharau na ni mpuuzi, sina haja ya kuongea naye sana, mpuuzi. Asante.
Ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini, na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll